Kitaifa, ambapo tunaelezwa kwamba jeshi la polisi mkoani Geita linamhoji kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Buluba Ngassa mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji cha Chikobe, kata ya Nyachiluluma, wilayani Geita mkoani humo, baada ya kukamatwa na viongozi wa Chadema mkoani humo akiwa na shahada 35 za kupigia kura. Kamanda wa polisi mkoani humo Joseph Konyo amethibitisha tukio la kukamatwa kijana huyo jana majira ya saa 10 jioni wakati alipokuwa katika duka moja la vifaa vya elimu akiwa anatoa nakala ya vitambulisho hivyo. Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Busanda George Kwacha pamoja na mwenyekiti wa tawi la Bugambelele Daniel Musa wanaeleza jinsi walivyomkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi Katoro.
Jana kwenye muda wa saa 9 mchana kuelekea saa 10 nilipigiwa simu kwamba kuna mtu amekamatwa na shahada za mpiga kura. Nikafika mazingira hayo nikakuta kuna maskari wapo na wale watu wapo, tukahoji. Nilivyohoji maskari wakasema wanafanya utaratibu wao kwa sababu tayari wako kwenye uchunguzi, lakini shahada zilizokamatwa zilikuwa ni shahada 200. Tulivyohoji wakasema wanaondoka naye yule bwana, wanaenda naye kituo cha polisi, watatupa majibu. Kwa hiyo hatujawasiliana na polisi mpaka sasa, lakini yule bwana ni mkazi wa Butundwe. Sasa nia yake zaidi dhabiti zaidi hatujajua ni nini kazi za shahada hizo alikuja kufanya nazo nini huko, lakini alikuwa anazitoa kopi.
Tulipita kwenye stationari ya uchapishaji wa vitabu, tulikuta ndugu mmoja aliyejitambulisha kwamba anatokea Chikobe, alikuwa na shahada 200. Lakini kwa kumpeleza peleza akawa anasema yeye ameleta shahada zile kuchapisha kwa sababu ya laini za simu. Tukapigia jeshi la polisi, kituo cha polisi, wakaja polisi wakawakamata. Lakini baada ya kuwakamata tunataka ushirikiano wa polisi, hawakutupa ushirikiano kwamba huyu mtu ametokea wapi. Baada ya kukamatwa na polisi, polisi wakatuambia baadaye watatuambia kinachoendelea.
Mtu amekamatwa Katoro akiwa na kadi za wananchi waliojiandikisha kwa ajili ya kupigia kura. Zilizungumzwa idadi ni kubwa, lakini baada ya kuwa amekamatwa na kufanyiwa mahojiano zilikuja kudhihirika kwamba kadi alizonazo ni 36 na za zamani za kupigia kura 7. Kwa hiyo Bwana Buluba Ngassa, umri miaka 46, mfanyabiashara na kabila Msukuma, makazi ya Butundu, anasema yeye ni wakala wa kampuni hizi za simu. Kwa hivyo yeye huwa anasajili laini za simu za wananchi wa Butundu. Butundu ni tarafa